Ushindi, ushindi.
Macho manne.
Ushindi. Unajua ushindi bwana umchikizi mtu bwana. Mimi nasema kwamba kwanza tumefurahi sana kwamba tulikuja kucheza na Orlando, ni timu kubwa. Yaani Orlando ni timu ambayo kila mmoja anasema yes, leo Simba hatoki, Simba hatoki. Lakini sisi nakwambia ukija kwa Mkapa wewe hautoki. Na ndio maana tumepata ushindi. Kwa hiyo haijalishi ushindi wa aina gani. Sisi tumefurahi kwamba tumepata ushindi wa goli moja na tunakwenda kwao kwenda kupambana ili kupata ushindi mwingine, ikiwezekana ni kuzuia ushindi wetu ili tuingie hatua ya nusu finali.
Unaamini itakuwa rahisi kule South Africa kama ambavyo imekuwa vigumu kupata goli hapa kwa Mkapa?
Hamna jambo rahisi, ila hii ni kazi ya wanaume wanakwenda kupambana. Na ndio maana tumeweza kushinda hapa, hatujashinda kirahisi. Kwa hiyo tunapokwenda tunakwenda kupambana na tunaamini kwamba inawezekana Simba kushinda.
Unamwambiaje mtani wako sasa ambaye tayari pia mlishambeba kwamba nyie leo mmemfunga Orlando? Je, unamwambiaje? Lipi la kumwambia?
Mimi ninachopenda kumwambia kwamba sisi tumembeba. Sisi tumembeba, tumemuingiza katika hatua ya tumemuingiza katika mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo mimi ninachomwombea ili mradi haya maneno maneno ngebe ngebe maneno ya uani kama ya kina mama wachagua mchele yaishe. Mimi ninachomuomba kwa kuwa tumemuingiza katika mashindano ya kimataifa, basi asajili timu yake, afanye vizuri ili anajua kabisa kwamba mashindano ya klabu bingwa ni mashindano ya kiume. Ili aache kuongea, ajue kwamba Simba inafanyaga kazi ya kiume, basi mwakani naye aende mbali basi kwenye mashindano ya klabu bingwa, sio tu hatua ya kwanza unafungwa alafu kuja kushona vijola kutuzomea sisi.
Ila Bigis, unajua kama anaongoza ligi huku.
Hii ni ligi ambayo kama vile ya Kombolela anaweza kuchukua mtu wote. Umeelewa vizuri? Ndio maana hata kombe hili kombe la Azam la shirikisho juzi bado kidogo tu Geita Gold aingie hatua ya nusu. Kwa hiyo ni maana yake kuzungumzia swala la ligi kuu, kombe la Azam Federation, yani haya ni makombe ambayo mtu wote anaweza kusikia hata Ruvu Shooting siku anachukua kombe, lakini haimaanishi kwamba ni.
Ila bila haya msingefika kimataifa.
Na ndio maana nakwambia vipi, swala la ligi kuu kufanya vizuri au kumfunga Simba kwenye ligi kuu hakukufanya wewe kuwa timu bora. Lakini unapokuwa kwenye mashindano ya klabu bingwa huku unakutana na timu bora. Kwa hiyo huku unapofanya vizuri ndio unadhihirisha kwamba ubora wako. Na ndio maana nasema vipi, wale Yanga wanaopiga kelele kwamba kutuona sisi kila game tunafungwa, tunafungwa sisi tunashinda. Mwakani sio wanakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi ninachowaomba, salamu zangu ziwafikie. Wasuke timu yao. Wasuke timu yao. Haya ni mashindano ya kiume. Wanapambana wanaume, na ukiona Simba anapata matokeo tunafunga timu kubwa, sio jambo rahisi. Kwa hiyo hili kwa sababu wao wanaongea sana kwa kuwa hawana kazi za kufanya. Mwakani wajipange wafike mbali. Nadhani wakiwa na wao wakiwa na majambo yao hawatakuwa na time ya kutuzungumzia sisi.
Kwenye kombe hili unaiona Simba ikienda kucheza nusu fainali na hatimaye fainali?
Ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu, na tushatia mguu mmoja mbele kwamba tushatanguliza mguu kuingia nusu finali. Kwa hiyo mimi naamini tunakwenda kuhitimisha kazi South Africa. Kwa hiyo Orlando na wao wanatakiwa wajipange, wakijichanganya sisi tunawapiga kwao tunaondoka vile vile.
Shukrani sana.
Haina noma.
Eh bana.